Jina lako lina nguvu ya kuua kabisa mafanikio yako. Unashangaa unafanya remedy hazifanikiwi, umesoma ufanikiwi, unafanya biashara ufanikiwi, umeenda kwa waganga haufanikiwi, umeenda kwa manabii haufanikiwi. Kumbe tatizo ni jina, jina ulilonalo. Habari ya wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Leo nitafundisha jinsi jina lako linavyoweza kuua mafanikio yako ama kukupa baraka na ukafanikiwa kwa kila kitu. Mtazamaji wangu, mimi ni Mkristo. Ibrahim ili aweze kupewa uongozi na Mwenyezi Mungu, utajiri na baraka za dunia, Mungu alimwambia kuanzia leo hautaitwa tena Abraham, bali utaitwa Ibrahim. Na baada ya Ibrahim kukubali kubadilishwa lile jina, tayari universe ikafungua, Mungu akambariki kwa kila kitu. Ibrahim akatajirika, na alikuwa katika nchi ya ugeni. Akatajirika kwa mifugo, kwa dhahabu, kwa mali, na akaoa mwanamke mzuri kuliko wanawake wote wa ile nchi. Alikuwa anaitwa Sara. Na Mungu akamwambia mbadilishe na huyu mwanamke, alikuwa anaitwa kipindi hicho Sela, akamwambia muite Sara. Soma kitabu cha Mwanzo katika Biblia. Lakini Mungu, kwani angeshindwa kumbariki tu? Lakini kwa nini alimwambia abadilishe jina? Ni kwa sababu lile jina lilikuwa na matambiko huko alikotoka. Unashangaa katika maisha yako ufanikiwi, kila juhudi umeshafanya, hujakosea sheria yoyote labda ya nguvu za ulimwengu, kwamba labda umetelekeza watoto, umetelekeza mke au mume, umetelekeza familia, lakini hufanikiwi. Kumbe shida ni hilo jina ulilonalo. Pengine umerilisi kutoka kwa bibi yako fulani au babu au mjomba. Kale kabibi pengine kalikuwa ni kachawi kakubwa. Badala ya kufuga mali, kutafuta mashamba, kenye kanafuga uchawi. Matokeo yako unamrithisha mtoto wako lile jina, mtoto wako anashindwa kusoma, hafaulu katika maisha, darasani anakuwa wa mwisho. Ukimchunguza chanzo ni jina. Nikupe mfano mdogo wa kwangu mimi. Mwanangu wa kwanza niliyemzaa alipewa jina la bibi yake fulani huko kwao, huko katika ukoo wao, upande wa mme wangu. Nikajikuta mtoto anaanza chekechea anakuwa wa mwisho darasani. Yaani kama ni wanafunzi 80, labda yeye atakuwa wa 70 au wa 75. Kila kitu ukimwangalia akili iko vizuri, anacheza vizuri na wenzake, lakini darasani anakuwa wa mwisho. Yaani katika 10 bora wa kutoka mwisho na yeye alikuwa anakuwemo. Chekechea miaka miwili, la kwanza, la pili, la tatu. Alipofika darasa la 4 nikaamua kupanga mipango na mwalimu mkuu kabla jina halijasajiliwa serikalini, nikabadilisha lile jina. Kwa sababu ninajua nguvu ya jina. Baada tu ya kubadilisha lile jina, mpendwa mtazamaji, haikuchukua hata miezi 6, mtoto akaanza kufaulu. Alipofika darasa la 7 akafaulu kwa kiwango cha juu sana, grade A. Yaani kama ndo angekuwa form 4 tuseme angepata division 1 ya 0.7. Lakini baada ya mimi kuchukua maamuzi magumu sana nikishirikiana na mwalimu mkuu kwamba anapofika darasa la 4 kabla jina halijasajiliwa nibadilishe jina. Nikaja nikazaa mtoto wa pili. Huyu mtoto wa pili nikamuita jina la mama yangu mzazi. Mama yangu mimi alikuwa ni mwanasheria mkubwa, alikuwa ni msomi, na kwanza kabla hajawa mwanasheria alikuwa ni mwalimu wa sayansi. Alikuwa ni mwalimu wa hesabu, sijui nini, sciences. Baadaye akaja akaacha ualimu akaenda kusomea sheria. Na hata vyeti vya sheria alifaulu kwa kiwango cha juu sana. Huyu mtoto wangu wa pili ambaye nilimuita jina la mama yangu anafaulu kwa viwango vya juu sana. Yaani katika darasani mtoto wa kwanza mpaka wa tano na yeye yumo. Akiniletea mitihani ni excellent, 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 very good. Lakini nilizingatia sana kwenye kumuita jina. Unapomuita mtoto wako jina, hakikisha una historia ya yule bibi au babu au mjomba ambaye umemrithishia hilo jina. Labda alikuwa na mali, zamani mali ilikuwa ni mifugo, ng'ombe. Sasa hivi ni fedha. Zamani mali ilikuwa ni mashamba, siku hizi ni majumba. Huyo uliyemrithishia jina lake alikuwa na hizo mali? Au kalikuwa ni kababu ambako ni kalevi na kuoa wanawake kila siku, wanawake 20. Kana roho ya umaskini na laana ya uzinzi.
Unashangaa mtoto wako anakuja kuharibikiwa, wazazi wanalalamika, mtoto wangu ni tajiri hata anisaidie. Kumbe shida ni lile jina ulilompatia, limebeba laana. Unashangaa kila unakoenda, umeenda kwa manabii, umeenda kwa mashehe, umeenda kwa waganga, umetumia mitaji, kila kitu chao kinakufa. Kumbe hatima ni jina ambalo ulilonalo. Nitoe mfano mdogo hapa Tanzania. Kuna mwanamuziki mmoja ni mkubwa sana hapa Tanzania. Yeye alikuwa anaitwa jina la kawaida sana. Amelelewa na mama yake. Anampenda sana mama yake. Lakini alivyoanza muziki akabadilisha lile jina. Akajiita jina la madini. Hapa Tanzania kuna madini ya almasi, kuna tanzanite na kuna dhahabu na mengine mengine madogo madogo. Yule mwanamuziki akajiita jina la Almasi. Sasa Almasi tafsiri kwa Kiingereza utapata jina la yule mwanamuziki. Kitendo cha kubadilisha tu lile jina, yule kijana ni mdogo, hajamaliza hata chuo wala hakumaliza hata form 4, lakini ni bilionea. Anamiliki ndege, anamiliki magari ya kifahari. Hapa Tanzania ni mwanamuziki. Amemjengea mama yake gorofa. Anaishi dadake pia ni tajiri. Ni baada ya kubadilisha jina. Kwa hiyo tujifunze sana kuwa makini na majina tunayopowapa watoto wetu kama wazazi. Lakini yule mwanangu wa kwanza ukifuatia lile jina lake ambalo lilikuwa si la bibi yake mzaa nani huko upande wa baba yake huko, kale ka bibi kalikuwa kana historia ya uchawi kijiji kizima. Watoto wa yule bibi hakuna aliyeolewa hata mmoja wa kike. Laana tupu. Watoto wa kiume hawaeleweki. Kwa hiyo nilichukua maamuzi magumu sana ya kumbadilisha jina mwanangu, ndipo mambo yakaanza kufunguka. Ndipo akaanza kupata hata akili darasani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, chunga sana jina lako. Ili Mungu ambariki Ibrahimu alimbadilisha, alikuwa anaitwa Abraham. Akamwambia kuanzia leo utaitwa Ibrahimu. Soma kitabu cha Mwanzo katika Biblia. Na baada ya kuitwa Ibrahimu, Mungu akafungua milango ya baraka. Ibrahimu alikuwa na jeshi la watu 300, familia ya watu 300 na jeshi yeye peke yake. Ukisoma Biblia alikuwa ni tajiri wa dhahabu, tajiri wa ngamia, tajiri wa kondoo, tajiri wa ng'ombe. Kipindi hicho kulikuwa hakuna fedha. Kwa hiyo unapomuita mtoto jina, sio umeona tu jina kwenye Facebook, kwenye internet, unaenda unambambika mtoto. Kumbe mwenye hilo jina alikuwa ni mvuta bangi, shoga, mzinzi. Unashangaa mtoto anaharibika, kumbe amerithi zile roho kule. Na sio lazima wakati mwingine alisi majina sio ya wajomba, wakati mwingine hata majina tunayowapa tu mtaani. Muona mwanamuziki mkubwa unambatiza mtoto, kumbe yule mwanamuziki kabla hapo alikuwa shoga. Kumbe alikuwa anavuta cocaine na bangi. Kwa mpendwa mtazamaji, unaweza kuwa unahangaika katika dunia hii, kumbe shida ni jina. Lakini pia nikukumbusha, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Kwa sasa ufanyeje? Nitatengeneza grupu, ninaenda spidi kidogo, nisamehe. Nitatengeneza grupu ya WhatsApp kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo jiunge mapema, utanipigia simu. Lakini pia kwa wewe ambaye tayari jina lako limeharibika, narudi kwenye mada yenyewe. Chukua chumvi ya mawe, weka kwenye bakuli kama hiki, kibakuli cha chuma au glass, isiwe na maandishi. Jaza maji ya asili. Chukua picha yako passport size, andika jina lako kwa nyuma kama huwezi kujibadilisha hilo jina. Labda jina linakuletea mikosi, unatukana, unaharibikiwa kazi. Weka hiyo passport picha ndani ya maji ya chumvi, utakuwa unatikisa huku unaliombea jina lako kwa siku 21. Unaharibu kila mipango inayosababisha uwe ombaomba, usiishiwe pesa, watu wakuchukie. Katika majina machafu yanayosemwa vibaya na wewe umo, litakase jina lako kwa nguvu ya maji ya asili. Weka maji ya mvua au ya kisima yawe ya asili, na chumvi ya mawe kijiko cha chakula na picha yako. Kama una picha, weka hata jina lako, nani, andika kwenye karatasi nyeupe, weka jina lako pale. Asante kwa kunitazama mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Ukiwa na swali zaidi utalipia ushauri, lakini pia group ya WhatsApp utajiunga, utalipia. Nitafundisha magonjwa sugu tu kwa siku 30 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois, asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.